Mwanamuziki Zuchu all the way from WCB Wasafi Usafini ameweza kutangaza kuachia ngoma kali. Ameisifia sana ngoma hii ambayo amefanya kati yake akimshirikisha Jay Melody ama kati yake na Jay Melody. Bwana, ngoma hii kama tunavyojua bwana, Zuchu kwenye mambo mazima ya kuflow na ngoma kali za kimahaba huaga ni moto na ni noma sana. Sasa sikwambii upande wa pili Jay Melody naye kama tunavyomjua ni moto juu ya moto, kama tunavyoweza kushuhudia ama kuona sisi kama mashabiki. Kama tunavyojua Jay Melody ana hit song nyingi sana. Jay Melody ni kijana ambaye amebarikiwa na talented sana, na tukirudi kwa upande wa Zuchu naye pia so kinyonge, ni mdada fulani ambaye Tanzania hii ukizungumza kwa ma A-list artist, nikimaanisha wasanii namba moja kabisa hapa Bongo kwa upande wa kike bwana, lazima namba moja umweke Zuchu, alafu atafuatia wengine bwana. Basi we cha msingi ni kukaa tayari na kustay tuned na akaunti ya Zuchu pamoja na Jay Melody muda wowote ndani ya mwaka huu mpya wa 2024 2024 bwana, inaenda kuwa ya moto sana. Huenda ikawa ndo ngoma ya kwanza kabisa kwa mwaka 2024 kuweza kupata views wengi, lakini pia bila kusahau kuweza kupigwa sana mitaani na maklabu kwa wale wote ambao wapenzi wa mahaba na mahabuba bwana. Zuchu ameweza kufungua kupitia Insta story yake na kuweza kuposti kionjo fulani hivi cha nyimbo ya kimahaba kati yake na Jay Melody na kutangaza kwamba ngoma hiyo inaenda kuwa hit song bwana, miongoni mwa ngoma zake nyingi ambazo amewahi kuzifanya kwa mwaka 2023 uliweza kuisha, lakini kwa mwaka huu sasa 2024 anaenda kufanya maajabu mazito na ngoma kali kabisa na mwanamuziki Jay Melody. Bwana, baada ya Zuchu kuweza kuposti post hiyo kwenye Instagram page yake bwana, pale upande wa Insta story tumeweza kuona mashabiki na wadau mbalimbali wameweza kucomment lakini na kutoa maoni kuhusiana na yale ambayo Zuchu ameweza kuyasema kuhusiana na ngoma mpya ambayo inakuja kwake na Jay Melody. Bwana, basi tumeweza kuona mastaa pia mbalimbali hapa, namzungumzia Juma Lokole ambaye huyu ni mtangazaji wa pale pale Wasafi, naye pia ameweza kugusia na kusema kwamba yeye ni mshabiki mkubwa sana wa Zuchu, lakini pia kwa upande wa pili ni mshabiki pia wa Jay Melody. Hivyo kwa jinsi anavyofahamu basi kwa namna yoyote nyimbo itakuwa ni nzuri na kali sana. Tukirudi kwa upande wake na Baba Levo bwana, Bilevo ba naye pia hakuweza kukaa kimya, ameweza kuposti kwenye Instagram page yake na kuweza kufunguka ese ama ujumbe mzito bwana, kuelezea yale ambayo yeye binafsi anayaona kwa mwanamuziki Zuchu pamoja na Jay Melody na wimbo huo kiujumla. Binafsi anasema ameusikiliza walau sio wote, lakini kwa kipande ambacho amekisikiliza yeye Balevo ba anasema kwamba ameupa 100% na ndo hit song ya mwaka 2024 mpaka unaisha. Hakuna mwanamuziki yoyote ambaye atakuja kufunika, labda Diamondplatnumz mwenyewe. Baada ya maneno ya Baba Levo pia tumeweza kuona mashabiki bwana wakiweza kulalamika na kuweza kumjia juu Baba Levo na kudai kwamba yeye siku zote wamemzoea ni chawa na ana makelele mengi tofauti na vile ambavyo watu huwa ama uhalisia ulivyo yani kiujumla. Na bwana, cha kukumbusha basi, ili kupata updates na taarifa kalikali na trending na exclusive news zote zinazoendelea hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia bila kusahau kwa upande wa mastaa, cha kufanya ni kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote na exclusive news zote ambazo tutakazokuwa tukukuletea kupitia hapa channel yako pendwa Mashamsham TV, kila siku, kila saa na kila wakati. Bwana, usisahau pia kulike na kushare video hii, lakini pia kudondosha comment yako na utoe maoni hapo chini bwana. Kwa upande wako wewe unaonaje hii ngoma ya Zuchu pamoja na Jay Melody itakuwaje humo ndani? Jay Melody amepitaje humo? Bila kusahau Zuchu mwenyewe amepitaje? Bwana, niseme till the next time, no.